Wizara na nchi imeamua tuchukue mziki mmoja tuufanye kuwa ndio alama ya Tanzania. Hii haina maana ya miziki mingine imewekwa kando, la hasha. Lakini tumeona imefika wakati sasa kujitanabahisha kama taifa. Ili dunia nzima ikisikia tu wimbo huo inajua hii ni Tanzania. Ikisikia mirindimo hiyo inajua hii ni Tanzania. Na mziki ambao tumeona tuufanye hivyo ni Singeli. Na mimi niwapongeze sana wadau wote na wale ambao wamekuwa na wana kitu kinaitwa Singeli Fest. Lakini mwaka huu tumeamua Singeli Fest tuifanye iwe kubwa sana ili kuupa mziki wa Singeli hadhi inayostahili kama moja ya alama, sisemi alama, moja ya alama na utambulisho wa Tanzania, lakini kuupa mziki wa Singeli thamani yake. Mziki wa Singeli ni mziki ambao una vionjo vya Kitanzania asilimia, nikisema 200 nitakuwa natia chumvi, lakini maana yake wote una vionjo vya Tanzania. Na kazi yetu sasa kupitia matamasha mbalimbali kuichukua sasa Singeli kuipeleka dunia yote. Tuipeleke Amerika ya Kusini, tuipeleke visiwa vya Karibiki, tuipeleke Amerika, Marekani, tuipeleke Canada, tuipeleke Ulaya, tuipeleke Asia, tuipeleke Australia, lakini zaidi Afrika nzima waweze kuipokea Singeli kama ndio mziki ambao ni moja ya alama za Tanzania. Kama ambavyo ukipiga mziki ule wa fluti ule wa kwela unajua huu ni wa Afrika Kusini. Kama ukipiga mziki wa high life unajua huu ni wa Afrika Magharibi. Sasa kama ukipiga rumba unajua huu mziki umejikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo lengo letu la kupeleka Singeli ni ingie katika hiyo ligi ya mziki wa kwela wa Afrika ya Kusini. Na nikisema kwela wengi mnafahamu nini kwaito, lakini kabla ya kwaito mziki ambao unaitambulisha Afrika ya Kusini ni mziki wa kwela ule wa flute, filimbi inapigwa flute, lakini wenzetu wa Afrika Magharibi mziki wa high life. Wenzetu wa DRC mnafahamu, na ndio vionjo vyao vingi kipo. Lakini hiyo haina maana tunaacha aina nyingine ya muziki. Aina nyingine ya muziki tutauendeleza, aina nyingine ya ngoma za jadi tutaziendeleza, na ndio maana mwaka huu tuna mpango tena lile tamasha kubwa la Serengeti Festival, nalo safari hii tena tuliweke ulingoni, watu waje waone miziki mbalimbali ya Watanzania ya vionjo mbalimbali kama ambavyo miaka yote wamekuwa wanaiona. Na kwenye huu muziki wa Singeli hatuishii tu kuupeleka duniani. Tumeona sasa katika shirika la Umoja wa Mataifa la sayansi, elimu na utamaduni, yani UNESCO, wana kitu kinaitwa orodha ya urithi usioshikika au urithi dhania duniani, yani kwa Kiingereza intangible cultural heritage. Ni lengo letu pia huu muziki wa Singeli uwe ni mmoja wa urithi usiokamatika, usioshikika. Kenya wanasema usiokamatika, sisi tunasema usioshikika, wengine wanasema urithi dhania. Baada ya muda BAKITA atatusaidia kupata msamiati au islahi mwafaka, lakini tuingize Singeli katika orodha ya dunia ya urithi usioshikika au urithi dhania. Na hii itaendana pia na mambo mengine kuingizwa katika hilo.